Sana, naitwa Adam Miseso, karibu sana katika Mise TV na leo katika Bible tuko katika niko na kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 5, sorry, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5, na Biblia inasema kwamba hapakuwa na mche wa kondeni bado. Sawa? Biblia inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hakunyeshea nchi mvua. Cha kwanza, Bwana Mungu hakuinyeshea nchi mvua, lakini cha pili, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Mstari huu pia unaweza ukakufundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaangalia namna gani ambayo unaweza ukautafsiri huu mstari, ukatoa tafsiri yako na namna gani Mungu anaongea na wewe kupitia huu mstari. Na kitu ambacho tungependa kujifunza hapa kwa ufupi, kumbe Mungu anatengeneza kwanza, anatengeneza management ambayo inaweza ikasimamia mradi wako, ikasimamia familia yako vizuri, ikasimamia biashara zako vizuri. Kwanza lazima atafute mtu sahihi, lazima amtafute mtu perfect. Inaonekana kwamba kweli unatakiwa ufungue kampuni yako, kwa unatakiwa uanze uzalishaji na uanze kupata pesa, lakini bado Mungu hajaachia hizo baraka kwa sababu kuna mtu sahihi hajapatikana, au wewe mwenyewe mindset yako bado haijakaa sawa. Na ndio maana Mungu anakuweka katika watu, anakuweka na watumishi tofauti tofauti, anakupa skills tofauti tofauti ili uweze kujifunza, ili siku atakapoachia baraka zako ziwe endelevu, zisikwame. Kwa hiyo Mungu hakuachia mboga kwanza ziote, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kuzipalilia hizo mboga. Hakuna mtu ambaye angeweza kuziangalia hizo mboga, kwa sababu mtu bado alikuwa hajawekwa kwa ajili ya kuziangalia na kuzipalilia ili ziendelee kukua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo katika Biblia unaweza ukajifunza katika mstari kitabu cha Mwanzo 2 sura ya 2 mstari wa 5. Sana na karibu sana katika Mise TV. Asante sana kwa wale ambao umesha subscribe, ume like, ume comment katika channel yetu. Mungu akubariki sana kwa sababu umefanya jambo la busara na haidi tunakuahidi hatutokuangusha. Tulikuwa na ibada nzuri sana siku ya jana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini kitu ambacho nilipenda sana ni kuona wakati wanaadhimisha siku ya Pastors Day pale kanisani, kumbe mchungaji wa kanisa lile, mchungaji Romanus Njovu, ameshafikisha miaka 20 ya utumishi wake tangu ameanza. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza, lakini pia kitu cha kumshukuru Mungu sana. Washirika walimshukuru sana Mungu kwa mchungaji wao, ni amekuwa ni mchungaji wa baraka sana, na pia ukizingatia ni kiongozi wa section. Kwa sasa hivi section pia kwa upande wetu wa wilaya ya Bagamoyo, section zime expand sasa, kwa sababu mwanzo tulikuwa na section ya Bagamoyo Kusini na Bagamoyo Kaskazini, lakini nao ime expand, kuna Bagamoyo Msata na kuna Bagamoyo Mlandizi. Sawa, kuna ma section pia zimeongezeka kutoka jimbo hili section kuwa kutoka 6 mpaka section kuwa 9. Kuna maana kuna maeneo mengine pia yame expand. Tunaendelea kukuletea updates za section hizo zime expand maeneo gani na maeneo gani. Kwa hiyo ina maana tunamshukuru Mungu sana kwa mchungaji wetu pia ameendelea kuwa mwangalizi katika section ya Bagamoyo Mlandizi, ambapo pia alikuwa akitumikia section ya Bagamoyo Kaskazini, ambapo pia kwa sasa hivi pia imegawiwa. Section ya Bagamoyo Msata ina majimbo 16 na ina makanisa 16, sorry, na section ya Bagamoyo Mlandizi ina makanisa 13. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaona sasa wilaya ya Bagamoyo jinsi gani ina expand, na hii nimekuambia kwenye upande wa uki include katika hizi section mbili, na maana ni section kaskazini ambayo jumla itakuwa na makanisa kama 29. Is it? Yeah, makanisa 29. Kwa hiyo ukiachana Bagamoyo Kusini ambayo bado sijakwambia makanisa yake. Kwa hiyo ina maana unaona Bagamoyo injili na imeenezwa kwa kiasi gani na makanisa yamekuwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo tulikuwa pale, na kwa kuwa ni miaka 20 ya utumishi wake pale, tukataka kujua utumishi wake ulikuwaje, ulianzaje na namna gani ambavyo ametumika, amepita wapi na wapi mpaka sasa hivi yuko wapi. Kwa vitu vingi sana tulijua kutoka kwake. Mimi nakuachia uwanja huu wa dakika 15. Tafadhali naomba uniachie dakika 15 ili uweze kupata kusikia kutoka kwa watumishi hao. Yupo Mr. and Mrs. Romanus Njovu hapa. Kwa hiyo ina maana wapo tayari kwa ajili ya kufunguka na wamefunguka sana. Wamefunguka sana. Kwa hiyo washakwambia namna gani utumishi wapi wamepita na nini wamepitia na sasa hivi wanaionaje tena Bagamoyo kwa miaka 20 ya pili, kwa sababu ni waasisi hawa wamekuja Bagamoyo ambayo haina kitu kabisa. Yani Bagamoyo imani ya Kikristo ilikuwa iko chini kweli kweli. Kwa hiyo wame expand, lakini pia wamewataja ma legends wengine ambao wamekuwa walikuwa wako na wakipigania mpaka sasa hivi Bagamoyo. Tunaposema Bagamoyo tunasema yes, Mungu anaonekana pia Bagamoyo. Kwa karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa exclusive hii interview ambayo mimi nimekuletea kutoka hapa Mise TV. Karibu sana.
Leo Mise TV leo tumeamua kutembelea kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Kigongoni, lakini pia kupata kujua nini ambacho watumishi wa Mungu wamekuwa wakikifanya mahali hapa. Tunaambiwa kwamba ni miaka 20 sasa tangu Mchungaji Romanus Njovu amekuwa akifanya huduma mahali hapa katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa tumeona ni kitu ambacho tunaweza basi tukapata chochote kitu kutoka kwao, lakini pia kama vijana pia tunaweza tukajifunza wapi wamepita na sisi wapi tunaweza tukapita katika namna ya utumishi. Kwa lakini pia lengo kuangalia kwamba vijana ambao labda wanahitaji kufanya huduma ya utumishi wa uchungaji kama anaofanya mchungaji wetu, lakini kwa namna moja ama nyingine wanakwama au wanafeli, wanasema kwamba tukifanya hii kazi maisha yatakuwa magumu, tukifanya hii kazi wengi watatukataa na vitu kama hivyo. Kutaenda kupata kujua mambo mengi sana kutoka kwao, na karibu sana. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pale YouTube. Amen. Basi niko na mchungaji Romanus Njovu, Mr. and Mrs. Baba, karibu sana katika studio za Mise TV.
Asante sana.
Yeah. Kwanza tu tukufahamu tu kwa majina, unaitwa nani na unatumikaje au wadhifa wako hapa kanisani? Yes.
Jina langu naitwa Mchungaji Romanus Njovu.
Ndio.
Namtumikia Mungu hapa Kigongoni TAG nikiwa na mke wangu Winifrida Haule.
Okay, sawa.
Labda nianze huduma tuliotoka.
Ndio, sawa.
Asili ya kanisa hili kuwepo hapa, chanzo kabisa aliokoka mke wangu toka mwaka 90.
Mwaka 90. Sawa.
Tukiwa hapa kambini, tukiwa askari magereza,
Ndio.
alipata neema kuwa na rafiki yake mmoja alikuwa anamtembelea nyumbani. Huyo rafiki yake alikuwa ameokoka,
Ndio.
alikuwa anamshuhudia, anamchukua hapo kwenda kusali Bagamoyo TAG. Hatimaye neema ikampata kule naye ya kuokoka.
Sawa.
Basi baada ya kuokoka akawa anakuja hapa nyumbani, aliniambia mimi nimeenda rafiki yangu kanisa la TAG Bagamoyo kule nimeokoka, kanisa la Pentecost. Nikamwambia umeokoka? Eh, ndio. Nikamwambia sawa. Kwa asili yetu sisi tulikuwa RC, Roman Catholic.
Ndio.
Basi akaendelea na wokovu wake, akaanza kunishuhudia akiwa na wazee wa kanisa kutoka kule na mchungaji kutoka kule kunishuhudia, lakini sikuweza kuipata neema hii kwa wakati huo, kwa sababu nilikuwa nimeshikilia vitu vyangu kwamba nilijua kwamba nikiokoka hiki nakiacha, kile nakiacha, na kile nikaona kwamba nisiviache vile ili niwe na vile niache wokovu.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa maombi ambayo alikuwa anaomba mke wangu daima na kushirikisha kanisani kule ambapo alikuwa anasali, ile roho ya vile ambavyo nilikuwa nimevishikilia, kwa mfano ulevi, kuvuta sigara na mambo ya uzinzi vikaanza kutoka taratibu, lakini kuokoka nikawa mgumu.
Ndio. Ndio. Da.
Hatimaye ilipofika mwaka 92 nilichukuliwa kwenda kumwendesha mkuu wa gereza kule Kibaha ambaye alikuwa ameokoka.
Ndio.
Huyu mkuu wa gereza anaitwa Kihampa, alikuwa mkuu wa gereza wa magereza yote ya mkoa wa Pwani.
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kwenda kule, ananipeleka katika maeneo yale ya mahubiri kanisani kwao. Basi na mimi katika mahubiri hayo nalipokea, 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 hatimaye nikaja kuokoka mwaka 92.
Ndio. Mwaka 92. Kwa hiyo unataka uniambie mzee ulikuwa mzuri sana kwenye masuala ya gambe, eh?
Basi kabisa. Kabisa.
Okay, sawa. Basi.
Basi baada ya kuokoka nikapata neema hiyo, nikavua vitu vile vyote vya anasa anasa, nikawa na Bwana, nikawa na Mungu wangu toka 1992.
Ndio. Aha, kuanzia mwaka 1992. Ya, ni muda kweli kweli.
Basi wamenilea katika wokovu kule.
Ndio.
Walipoona nimeokoka, basi wakamchukua na mke wangu, walimwacha hapa Kigongoni, nikawa naye kule, tukawa tunalelewa wote sasa kwa yule mzee Kihamba na mama Kihamba.
Ndio. Ya.
92, 93, 94 mwanzoni walipoona tumekomaa kiwokovu wakaturudisha tena hapa Bagamoyo.
Ndio. Bagamoyo. Ndio.
Sasa kufika hapa Bagamoyo tukawa tunashauri tukasali kule Bagamoyo ulikokuwa tunasali zamani TAG Mategosi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, usafiri kipindi ulikuwa mgumu sana. Tunakodi pikipiki, tulikuwa tunachukulia watu wawili katika pikipiki.
Ndio.
Pikipiki si baskeli kipindi kile.
Baskeli.
Tunabeba watu wawili, mimi, mke wangu na wewe dereva, na baba alikuwa ni mbaya sana mchanga.
Ndio.
Tukaona afu watoto tunawaacha huko, tukaona sasa sisi tunaenda kusali kule, watoto tunawaacha hapa itakuwaje?
Ndio.
Tukashauriana tuanze kanisa hapo hapo Kigongoni tukiwa kambini. Hiyo nyumba tulikuwa naishi, tukaanza huduma pale na watoto wetu 94.
Mwaka 1994. Ndio.
Baada ya kuanza huduma pale, tunapiga mapambio, tunaomba pale, tunaomba pale, tunawashuhudia na wengine. Wakawa wanakuja wanaokoka. Familia ya askari ikaokoka, raia baadhi wakaokoka.
Ndio.
Sasa mkuu wa gereza alipoona tumeanza huduma pale kambini, siku moja kawa tunatembelea usiku kusikiza maombi tunayoomba.
Ndio. Ndio.
Akafurahiwa sana maombi kama yale. Akasema kwamba kweli hawa watu wameokoka. Kwa hiyo basi niwape nafasi sasa nzuri ya kuabudu. Wakatutoa pale nyumbani, akatupa ofisi moja kule gerezani, siku za Jumapili tufanye ibada pale.
Ndio.
Baada ya kufanya ibada pale akasema kwa kuwa hapa ninyi mnafanya ibada na mimi nimependa ibada yenu, nitawaleta wafungwa mwabudu pamoja nao.
Sawa sawa.
Akawa anafungulia wafungwa siku ya Jumapili, tunafanya nao ibada katika ule ukumbi ambao ametupa.
Ndio.
Ilikuwa ni ofisi. Alipoona sasa ile ofisi inajaa wafungwa na raia hapatoshi, akatupeleka ule ukumbi wa hospitali ya pale Kigongoni. Dispensary, palikuwa na ukumbi mkubwa tu, zile ukumbi ulikuwa wanaitika watu wa CCM.
Ndio.
Akatupa pale ni mahali pakubwa, basi pale tunakuwa tunajimwaga pale, tunaabudu kwa wingi zaidi, na askari wanaokoka, raia wanaokoka. Hatimaye baada ya hapo sasa ikaonekana kwamba watu wale ni wengi na bado nipo kazini kwa askari magereza.
Ndio.
Nikamuomba kipindi kile mwangalizi yupo Mwenge atuletee nani? Mchungaji. Kwanza kabla kumuomba huyo atuletee mchungaji, katika wokovu kushuhudia kwetu akaokoka mzee mmoja anaitwa Andrea Miseso.
Ndio. Ndio.
Alipookoka akawa kasi sana katika kumjua Kristo na maandiko, na akawa mwalimu mzuri sana kipindi hicho.
Ndio.
Alikuwa kasi, yani kwa haraka sana wokovu wake, tukampenda naye alipenda kazi ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia hasa mimi nipo kazini. Sasa na wewe baada ya kuokoka upo spidi kubwa namna hiyo, unajua neno, unaomba vizuri, basi lishike ili kanisa uendelee nao.
Ndio.
Shika ili kanisa. Akasema basi niache nikaombe. Baada ya kuomba akaleta jibu kwamba hapana, mimi nimeomba Mungu amesema hili kanisa ni wewe mwenyewe ndio utakuwa mchungaji hapa. Nikasema mbona mimi nipo kazini, nitakuwaje mchungaji na washirika sasa hivi ni wengi kidogo, endelea wewe. Akasema hapana, mimi nimemwomba Mungu amejibu wewe, amejibu kwamba wewe ndio mchungaji. Nikaona kama sawa, kwa kuwa umekataa, nitakwenda kumuomba mwangalizi kule Mwenge aniletee mchungaji.
Ndio.
Akamleta mchungaji mmoja mahali hapa. Baada ya kukaa naye tukamhudumia, lakini akashindwa ule mchungaji, akaamua kutoka.
Ndio.
Akamleta mwingine akahudumia washirika wale, akashindwa, akaamua kutoka. Sasa washirika wapo na mimi nawapenda washirika, nimetoka nao mbali, wapo moyoni mwangu. Siku moja tukaamua kwamba tufanye nani ushuhudiaji kambini.
Ndio.
Kawaita watu waliokoka kule Bagamoyo, wakaja kushuhudia kambini pale, wakaokoka baadhi ya washirika wa familia ya askari. Lakini ilileta changamoto, aliokoka nani mke wa Muislamu mmoja, askari mmoja Muislamu. Ikabidi yule jamaa toke na mapanga watimua wale washuhudiaji pale kambini. Basi wakakimbia. Kesho yake nikaitwa kwa mkuu wa gereza na jopo la maskari pale wenye vyeo kunihoji, imekuwaje wewe unaoleta watu kushuhudia hapa habari za Yesu? Wewe umekuja hapa kufanya kazi ya Mungu ama askari? Tuambie kama kazi ya Mungu wewe wa Mungu, kama kazi ya askari wewe wa askari. Tuambie leo tujibu hapa. Sasa nani hoji hivi, na yeye ni Mkristo wa RC, mkuu wa gereza. Nikamwambia sio wale tu tulioshuhudia pale waokoke, hata wewe yapasa uokoke, kwa sababu wewe ni Mkristo na unajua Kristo alikuja kufanya nini hapa. Nikaanza kumhubiria pale, akasema hapana, wewe umefanya makosa, tuamulie hapa, kama ni askari enda na askari, kama uchungaji enda na uchungaji. Andika barua. Nikamwambia hii usipate shida.
Mimi nitakuandikia barua. Nikaja nyumbani, nikapumzika masaa kadhaa, nikaongea na mama kwamba mimi bwana naamua kuacha kazi kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Akasema na mimi nilikuwa nategemea sana jambo kama hilo, maana kanisa hili nilisikia kama nataka kuhamisha wewe hapa uende wapi? Rufiji. Sasa hapa kanisa ingebaki na nani? Kwa hiyo kama unaacha kazi ni vizuri tumtumikie Mungu mahali hapa. Nikapata support kwa mke wangu kwamba niache hata kazi ni watu ile niache kazi nimtumikie Mungu. Nifikiri labda nitamkwaza atanilaumu. Lakini kuona amekubali, nikajua kwamba basi njia nyeupe mimi ya kuacha kazi ya askari magereza niendelee na kazi ya Mungu.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Huu ulikuwa mwaka 99.
Mwaka 99.
99.
Unaacha kazi kwa ajili ya kumtumikia.
Na bado hapo sijakuandikia barua na majibu hayajaja.
Ndio.
Baada ya hapo nikakaa bado kupata jibu la mama kwamba amekubali, nikaandika barua nikapiga mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akasema umeandika barua hii utakuacha kazi? Nikamwambia ndio, kwa ajili ya kutumikia Mungu ndio. Akasema nakuachia muda fulani kapumzike, kawaze vizuri, labda wewe umerukwa na akili. Utaachaje kazi ambayo inakuletea maslahi, una watoto, una mshahara, kwenda kumtumikia Mungu hamna hata senti 5. Nenda kafikiri vizuri. Kaambia mimi ndio nimeacha hiyo barua, nategemea utaipitisha. Baada ya muda akaniita pale, umeamuaje? Kaambia mimi nategemea nipate majibu kwamba nimekubali kuacha kazi. Asema nilikuwa sijaipeleka barua ile, ilikuwa bado kabatini kama watu leo ndio naipeleka. Mwambie kumbe umechelewa, nitegemea sema unanisomea majibu ya kuacha kazi. Basi ikabidi aiandike barua ile, akaipisha ya kwake, ikaenda mkoani Kibaha, akaiambatanisha na nyingine kaenda makao makuu ya magereza kule, akaja majibu kwamba akubaliwe kama alivyoomba. Sasa kipindi hicho ndio 2000 sasa.
2000.
2000 akubaliwe kama alivyoomba. Kwa hiyo nikaacha kazi ya askari magereza, nikaamua kumtumikia Mungu na tukaanza ile kanisa hapa. Kipindi hicho mke wangu na familia yangu na mzazi wako wewe na wengine wale wa zamani walianza kuchimba msingi wa hii kanisa na kuanza kujenga mpaka leo tunapoliona. Kwa hiyo huduma rasmi nimeanza 2000.
Mungu. Mwaka 2000 kanisa la Kigongoni.
Mwaka 2000 Kigongoni.
Aisee. Sawa. Sasa tunahitaji kujua labda kuanzia mwaka miaka 20 sasa upo katika utumishi. Tunataka kujua labda changamoto gani kubwa hasa ulizopitia wakati unaongoza kanisa la Tanzania Assemblies of God hasa katika wilaya ya Bagamoyo, kanisa la TAG Kigongoni. Changamoto ambazo unasema kwamba
Changamoto ambazo nilipita baada ya kuanza huduma hapa moja kwa moja ni kwamba kipindi hicho sasa fedha sina, lakini tunajikita katika utumishi wa ikabidi niende kumhudumia bamia, nikaacha shambani likaharibika, alikupata muuzaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo maisha yakarudi chini sana kipindi hicho. Narudi kule kumuuguza mgonjwa, nikamzika kule, kufika hapa bamia limesha komaa, pesa sina, ikawa ni shida. Lakini hivyo Mungu akatusaidia. Tukawa unapata chakula kwa hapa na pale, maana unajua niliacha kazi sina mshahara kipindi hicho, maana nimekatisha mkataba, sikulipwa chochote isipokuwa ni hela ya mizigo kwamba kwenda nayo Songea.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio niliyoanzia kufanyia kazi kanisa hili. Hela hiyo ya mizigo niliyolipwa kidogo, sio pension, ndio nilioanza kulijenga hili kanisa.
Sio
Na bahati nzuri baada ya muda tukapata support kwa yule mwangalizi wa Mwenge, sasa hivi ni marehemu Mboma, akatupa mifuko 50 ya simenti, tukafyatua wenyewe, tukaanza kujenga wenyewe, kwa kushikana hapa na pale, mama naye anamlipa yule fundi, tunajinyima mpaka tukakamilisha. Lakini kufikia kuwezeka huko juu, tukaenda kwa mwangalizi ambaye sasa hivi ni Sasali, tukapata 300,000, tukanunua makencha unayaona. Hizo bati ni washirika ambao tulikuwa nao kipindi kile wachache, tukakubaliana wengine walime mchicha wauze, wengine wakate mkaa, wengine tulikuwa na mfanyakazi kama mmoja tu askari magereza, naye akawa anajitoa hela zake, hatimaye tukanunua hizo bati.
Amina. Asante sana mzee. Naomba pia nisikie kutoka kwa mama. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Mama, kwa maelezo ya baba hapa anasema kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuokoka katika familia na ukamuinspire au ukamshawishi baba kuingia tena katika imani ya Kristo ambayo tuko nayo mpaka leo. Kwanza hongera kwa kumshawishi mzee na kuingia na mpaka leo kutolewa mpaka leo.
Amen.
Sasa kitu kingine ambacho kitu ambacho nataka nifahamu, wakati huo sasa unaokoka Bagamoyo ilikuwaje katika swala zima la kumjua Kristo? Kwa sababu sasa hivi tunaona makanisa ni mengi, lakini pia tunapata pia ujumbe kutoka taifa, pia sections zimeendelea pia kugawanywa, zimekuwa nyingi. Kipindi hiko ambao unaokoka miaka ya 90, imani ilikuwaje kwa Bagamoyo?
Niseme tu kwamba wakati.
Imani ilikuwa, yani imani ya wokovu kwanza ilikuwa ni chache. Pia hata makanisa ya kilokole yalikuwa machache. Wakati naokoka mwaka huu walikuwa kanisa moja tu ambayo liko pale Maji Posti.
Maji Posti, aha.
Na kwa nyakati zile walokole wengi au makanisa mengi ya kilokole walikuwa wanasalia madarasani.
Madarasani.
Kwa hiyo kuja kuangalia kule Bagamoyo kama makanisa la EAGT, kanisa la Pentecost walikuwa wanasali kule Mwambao shuleni.
Mwambao, okay. Yes.
Ni sisi TAG tulikuwa na kanisa letu hapa Maji Posti, ni moja tu.
Ni moja.
Kwa wastani naokoka ilikuwa na makanisa matatu Bagamoyo.
Matatu, sawa. Mama, nikikwambia unitajie waasisi watano ambao mlikuwa nao katika kuhakikisha injili inaenda mbele kwa Bagamoyo, waasisi watano mliokuwa nao bega kwa bega, unaweza ukanitajia nani?
Amen. Kwa niseme kwamba kwa walokole wote, kwa madhehebu yote.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Amina. Naweza nikasema kwamba mwasisi, kwa mfano kama CTAG, kanisa ambalo lilianzishwa Bagamoyo, alikuwa ni mchungaji Mafwele.
Ndio.
Alafu kule Pentecoste mpaka leo bado yupo Ndaki, mchungaji Ndaki, na pia fahamu.
Ndaki, sawa. Ndio. Ndio.
Na baadaye akaja Maganga mpaka sasa hivi ambaye mnamuona EAGT, na pia baadaye na sisi katika TAG kaja marehemu mchungaji Ndosi.
Ndio. EAGT. Yes. Sawa. Mchungaji Ndosi.
Ninavyo halisi ninavyowakumbuka ni hao.
Okay. Ni hao. Mama, unalionaje kanisa la TAG Kigongoni kwa miaka 20 inayofuata? Baada ya kuanza new utumishi miaka 20 hii ya sasa hivi ambayo tunaadhimisha Pastors Day, kuanzia leo miaka 20 mingine inayokuja ambayo pia kanisa litatimiza miaka 40 Kigongoni, unaionaje picha ukifumba au ukiwa unaomba?
Ninaweza nikasema kwamba kwa sababu tulivyoanza sivyo tulivyo sasa.
Ndio.
Ninaamini kwa miaka ya mbele itakuwa ni zaidi ya hapa, na zaidi tukizingatia miaka 13 ya uamsho. Kwa hiyo ninaamini kwa kila mshirika ambaye atakuwa na nia na kujua ya kwamba hakika ni lengo langu ni nini na nifike wapi.
Ndio. Ndio.
Naamini Kigongoni itakuwa sio Kigongoni ya leo, bali itakuwa Kigongoni ya kesho.
Ni kweli.
Yaani itakuwa ni nzuri zaidi.
Okay, sawa sawa.
Ila tu cha kuwaombea zaidi watakatifu waweze kukaza mwendo zaidi, waweze kumtafuta Mungu kwa bidii.
Sawa sawa. Amen. Mzee tukisema watendakazi wako haswa ambao walikuwa ukitenda nao kazi ambao wamepita labda wamehama, wengine wametangulia mbele za haki, unaweza ukatuambia viongozi gani ambao walikuwa ukitenda nao kazi tangu umeanza huduma hii mwaka 2000?
Hapo kipindi kile alikuwa Andrea Miseso na mke wake ambaye mpaka leo yuko hapa, namshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Kukawa na Mama Neema toka kipindi hicho mpaka leo tunaye hapa, mzee wa kanisa, namshukuru Mungu tunaendelea naye vizuri, na mmoja mtoto wake tunaye hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa kipindi hicho tena pakawa na baadhi ya washirika ambao tuliwashuhudia, tumewaozesha kanisa hili hili, lakini wamehama, ambao tulikuwa nao kipindi hicho, lakini hao wa karibuni nyuma kabisa huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naweza kusema kwamba tulikuwa wachache kwa kweli, lakini pamoja kuwa wachache, lakini nguvu ya Mungu ilikuwepo katika kanisa.
Ndio.
Alafu akaja pia kina Ukunda, watoto wake tunao hapa, lakini baba yao bahati mbaya ametangulia mbele ya haki, alikuwa anaitwa nani, Cosmas Ukunda, ametuachia familia yake hapa, naye alikuwa mwaminifu.
Ndio. Ndio. Cosmas Ukunda. Ndio.
Baada ya kufiwa na mke wake akaoa mke mwingine, tukamwezesha katika kanisa hili hili. Kwa hiyo watu kama hao bado tunaendelea nao, na familia hiyo ya Ukunda namshukuru Mungu tunaendelea naye vizuri, na hii ya Miseso baadhi yao tunaendelea nao vizuri nao hapa.
Amen. Unamrithisha nani kutoka ukisema una retire leo, una staafu leo? Nani ambaye unaweza kumuona kwamba anaweza akashikilia kijiti?
Wewe mwenyewe
Basi sawa, nawashukuru sana kwa exclusive interview na nafikiri Mungu atabariki sana. Nafikiri Mungu ataendelea kuonekana kwenye ushuhuda wenu ambao miaka 20 sasa tumejifunza vingi sana kutoka kwenu. Mungu awabariki sana.
Amina. Hata hivyo ombi langu kubwa mbele za Mungu kwamba nipate wa kumrithisha kanisa hili kutoka hapa hapa kanisani.
Ndio. Kutoka hapa kanisani.
Hapa hapa ambao nimewalea mwenyewe hapa hapa, wakaendelea na kanisa hili kwa vizuri zaidi. Mimi nikawa ni baba yao, nikawa bado wananilealea mahali hapa na mama yenu.
Sawa sawa. Ndio. Amina. Ombi lako Mungu amelisikia, atakujibu.
Amen.
Amina. Mimi naitwa Adam Miseso na hii ni Mise TV, nimekwambia kwa tutakuwa live pia, lakini endelea kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter tunatumia Mise TV. Asante sana.